Tuambia hapa ndipo ulipotoka na utabaki hapa hapa. Sasa hii nafsi na hii roho itarudi kule kwa aliyeileta hapa duniani. Je, inaporudi inarudisha faida gani? Tuliwekeza vikoba, ni kweli, tukavunja tukapata milioni 30 kila mtu, ni kweli, lakini mwisho wa siku ya maisha yako hapa duniani utakapoondoka, je, na kule utakuwa umewekeza nini inapoenda roho? Kwani ifike mahali huo unajiuliza tu mwenyewe binafsi kwamba ni kweli mtumishi amesema. Kagua miradi, kagua biashara unazofanya, alafu ukimaliza kukagua jirudie na wewe mwenyewe. Sikia, kuna watu wamewekeza kwenye elimu, huwaambii kitu. Imefika wanaona hata watumishi wa Mungu kama wamechanganyikiwa. Kwa nini? Wao wamejiwekezea kwenye elimu wakiamini kwamba elimu itawafikisha kwenye hatima yao, lakini wanashindwa kujua ya kwamba kuna kitu kinaitwa hatima. Hatima ya mwanadamu imekamatwa na Mungu, yeye ndiye aliyeishika. Inawezekana ukafika hadi masters, unakamata elimu ya masters tu tayari na kifo kinakuja. Sasa nini ulichowekeza duniani? Uliwekeza kwenye elimu, hata hujapata manufaa ya hicho ulichowekezea, umekufa. Haya, tunakuja kudai sasa huku katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ndiko ulikotoka. Tunakuta huku hujawekeza chochote, uko bankrupt kwenye masuala ya bodi, hujawekeza hata shilingi 200, hakuna ulichowekeza. Na nimekueleza hapo awali ya kwamba kwenye kuwekeza kuna nguvu zinahusika. Mwingine anatumia nguvu zake kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu, watu wajanja. Hana hela lakini yuko tayari mwili wake huu. Biblia inasema kwenye Rumi 12:1 pa itoeni miili yenu ifanyike dhabihu iliyo njema takatifu mbele za Bwana. Cheki. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanawekeza fedha, wewe unawekeza mwili wako. Bwana apewe sifa sana. Utumie wa mwili kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Okay, fine. Unaweza ukasema mimi nina matatizo ya miguu siwezi kutembea. Wekeza kitu kinachoitwa nini? Akili. Tunahitaji hata akili yako iwe.